Good evening watazamaji, natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, maofisa wa polisi kutoka kule Homa Bay County wikendi ya tarehe 16 watakuwa na kazi kubwa sana. Watakuwa na kibarua ili kuhakikisha kwamba mkutano wa Linda Mwananchi ambao utakuwa unafanyika kule Homa Bay County utafanyika kwa njia ambayo ni ya amani, isiyo na fujo na wala goons kutatiza ama kuleta hali ya wasiwasi kwenye ule mkutano. Kabla sijawafahamisha kwa kina watazamaji wangu kuhusiana na yale ambayo yanapangiwa timu ya Linda Mwananchi kule upande wa Homa Bay County katika safari yao ya Linda Mwananchi Rallies hii weekendi, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, Edwin Sifuna pamoja na timu yake ya Linda Mwananchi weekend hii kule upande wa Homa Bay County, it will not be business as usual, kwa sababu tayari yale ambayo yanapangwa dhidi yao ni mambo ambayo peke yao hayawezi kabisa. Ni lazima wapate usaidizi wa maofisa wa polisi, ni lazima serikali iimarishe usalama. Lakini je, hii serikali itawezaje kuimarisha usalama kama wale ambao wanapanga our goons ni viongozi kutoka kule Homa Bay County? Macho yote sasa hivi yanaiangalia idara ya polisi iweze kujua, je, itasimama na ukweli, itasimama na haki Edwin Sifuna wapate usalama ama watasimama kwenye upande wa goons? Sio mara moja watazamaji wangu, na sio mara mbili. Tumekuwa tukiona hawa maofisa wa polisi kwa njia moja ama nyingine wamekuwa wakifanya kazi na hawa goons. Mfano mzuri ni tukio la kule upande wa Kisii ambako timu ya Linda Mwananchi ilikuwa imevamiwa mbele ya maofisa wa polisi. Ni jambo ambalo watazamaji wangu lilileta wananchi kutoamini tena maofisa wa polisi, kwa sababu wale ambao wameaminishwa, wale ambao wamepatiwa ile jukumu la kutulinda sisi wananchi pamoja na mali zetu, unaona ni hao hao ambao wanatumika kufanya kazi na goons kuwavamia wananchi, kuwavamia viongozi ambao wanaendelea kupinga serikali ya Kenya Kwanza. Sasa kulingana na ripoti ambayo tunaipata kutoka kwa James Orengo ni kwamba kuna mikutano kadhaa ambayo inaendelea kufanywa kila uchao. Hii mikutano ni ya kuorganize goons, ni ya kupanga goons, na ni jambo la kustajabisha na ni jambo la kusikitisha kusikia kwamba hawa goons kipindi hiki sio normal goons wale wakuja wamebeba mawe peke yake. Hapana, hawa ni goons ambao watakuwa wamebeba rungu, wamebeba panga, wamebeba mishale, wamebeba mawe. Yani hawa watakuwa wamejitayarisha kuja kufanya uhalifu mbaya zaidi. Unajua, tukio kama hili tuliweza kulishuhudia kule upande wa Kisumu County ambako Sifuna pamoja na James Orengo walikuwa wamefika kwenye ziara zao za ibada. Hata hawakuwa wameenda kufanya Linda Mwananchi rallies, walikuwa wameenda kanisani wakafanya ibada alafu watoke. Lakini walipofika pale Kisumu, unaona kwamba kuna goons ambao walikuja na mishale, walikuwa wamekuja na rungu, walikuwa wamekuja wamebeba panga, walikuwa wamekuja mpaka na vitu ambavyo vilikuwa ni hatari, vitu ambavyo vingewapata hawa viongozi vingeweza kuwajeruhi. Kipindi kile maofisa wa polisi walijaribu kuingilia kati ili kuhakikisha kwamba kuna hali ya utulivu, lakini ni wale supporters wa Edwin Sifuna pamoja na James Orengo kutoka kule Kisumu hatimaye ndio walikuja kudhibiti hao goons ambao wamekuja kuvuruga hiyo ibada ya hiyo Jumapili. Sasa hii Jumapili inakuja tarehe 16, mambo yatakuwa namna gani? Je, timu ya Linda Mwananchi iende kule Homa Bay County ama waairishe? Kwa sababu tayari kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi. Unaona Edwin Sifuna pamoja na kina Orengo, Babu Owino, kina Osotsi, all the leaders in the Linda Mwananchi movement waende kule Homa Bay County ama waachane nayo kwa sababu ya usalama wao. Wewe supporter wa Edwin Sifuna uko na ushauri gani? Kwa sababu sasa hivi nimekuelezea tegemeo ambalo linaweza kuwakomboa kando na supporters ni serikali ihakikisha kwamba imekuja kulinda ground, imekuja kuhakikisha kwamba huu mkutano utafanyika kwa njia ambayo ni ya amani.
Na wewe supporter wangu kutoka kule upande wa Luo Nyanza kule Homa Bay County ground wanasema vipi? Mko tayari kumpokelea Edwin Sifuna? Mko tayari kupokelea timu ya Linda Mwananchi? Kwa sababu tayari unaona kuna wale ambao viongozi wanatishia kwamba ukionekana umevalia t-shirt ya Sifuna, ukionekana unasema one term, wewe automatically unaanza kuvamiwa, unatolewa t-shirt, zinaanza kuchomwa. Je, pale ground haya mambo yote ambayo hao viongozi wanayazungumza, ndivyo pale ground navyo wananchi wamejipanga ama mambo ni tofauti? Niachie maoni yako hapo, na nataka kupatia fursa uweze kusikiza ujumbe kutoka kwa James Orengo katika hotuba yake ya jioni ya leo na viongozi wengine mbalimbali wa timu ya Linda Mwananchi wakizungumzia kuhusiana na uhalifu ambao umepangwa ili ukuje kufanyiwa timu ya Linda Mwananchi katika ziara zao za kisiasa za Jumapili ya tarehe 16. Kabla sija kuwekea video mtazamaji, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kushare hii video ndiposa iweze kuwafikia watazamaji wengine wajue yale ambayo yanapangwa dhidi ya timu ya Linda Mwananchi kule upande wa Homa Bay County.
Brian Weke will be there. And Sifuna will be there. Babu will be there. Karoli will be there. The whole team will be there. We have gotten details of what they are planning. Yesterday they had a meeting after the Naivasha UDA ODM meeting, a night meeting at Governor's Park, where weapons were distributed, rungus, arrows, pangas, they were distributed last night. Some of it, the balance of the arsenal is being kept at
Genoa Center.
Genoa Center. That is the tallying center that the governor used during the last elections. If you go there, if she opens up that place, you'll find a big arsenal. A governor has purchased pangas, rungus, arrows to ensure that those who are going to go to Homa Bay will be attacked.
Na mtazamaji, licha na uhalifu wote ambao umepangwa dhidi ya timu ya Linda Mwananchi, licha na vitisho vyote ambavyo vinaendelea kutolewa na baadhi ya viongozi kutoka kule upande wa Homa Bay County, viongozi wa Linda Mwananchi wameamua hakuna jambo lolote ambalo litawazuia, liwalo na liwe. Wataingia kule upande wa Luo Nyanza, wataingia Homa Bay County, wataingia maeneo mengine, wataingia Siaya, wataingia Kisumu, kwa sababu wao ni wanasiasa kama wale wengine. Mbona wao wakati wanaingia ground wanataka kufukuzwa na ilihali wengine wakiingia pale hawafanyiwi lolote? Mbona sasa hawa wamekuwa maadui wa ODM ilihali walikuwa marafiki? Ni nini hicho ambacho hawa viongozi wa Homa Bay wanakiogopa? Ni aibu gani hiyo ambayo wanaogopa? Kwa sababu at the end of the day ukweli utakuja kujulikana. Je, hawa watu wa Homa Bay County wako kwenye upande wa two term ama wako kwenye upande wa one term? Je, wanafurahishwa na kuondolewa kwa Edwin Sifuna kama katibu mkuu? Je, wangependa uongozi wa Edwin Sifuna tunapoelekea pale mwaka wa 2027? Huo ni uamuzi wa wananchi. Lakini unaona kuna viongozi ambao wanataka kutumia nguvu, wanataka kutumia ile power ama amri ambazo wako nazo pale upande wa Homa Bay County ili kuleta uoga, kuwatishia wananchi wasifike kwenye huu mkutano wa Linda Mwananchi. Mpaka kuna wengine kulingana na ripoti zinasema ya kwamba eti watakuwa wamefika kwenye uwanja wa ndege ambapo kina Edwin Sifuna watakuwa wanatua ili waanze kuwazuia wasije wakafika kule ground kufanya mikutano zao. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo. Kazi sasa ni kwa maofisa wa polisi, maofisa wa usalama kuhakikisha kwamba kwa ground mambo yako sawa, kwa sababu hatutaki umwagikaji wa damu, watazamaji wangu, kule upande wa Homa Bay County. Hatutaki maafa, hatutaki mavamizi ya jamii ya Waluo wakivamiana wao wenyewe kwa wenyewe. Yaani watazamaji wangu, siasa zimetufikisha mahali sasa mpaka wewe ukionekana umevaa mambo ya two term, ukionekana umevaa mambo ya one term, eti wewe sasa unavamiwa. Hizo sio siasa ambazo tunazitaka tunapoelekea pale mwaka wa 27. Kila Mkenya ako na uhuru wa kusupport upande wowote ule. Kama wewe ni wa one term, unakaa kwenye upande wa one term. Kama wewe ni wa two term, unakaa kwenye upande wa two term. 2027 kila mtu apige kura mahali ambapo anataka, bali sio kwa maamuzi ama uoga ambao hawa viongozi wanazidi kuwatia wananchi. Nakomea hapo watazamaji, lakini sijui unaona vipi kuhusiana na huu mkutano wa Linda Mwananchi kule Homa Bay County. Je, Utakuwa mkutano wa kawaida, utakuwa tu wa kisiasa, ama utakuwa uwanja wa vita, utageuzwa kuwa uwanja wa mapambano, vuta ni kuvute, ghasia, fujo? Wewe unaona ni lipi ambalo tunalitarajia, na unaona hawa viongozi wa Linda Mwananchi watasaidika vipi ili waweze kufanya mkutano wao wa amani? Je, watafute usaidizi kutoka kwa serikali, wapatiwe maofisa wa polisi wa kutosha, ama watategemea wale supporters wao waweze kusimama na wao? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.